Sana ndugu mtazamaji, katika kipindi cha Mtume na Nabii Hebron wa Kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Kwanza nitaanza kwa kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watazamaji na watoto hawa. Zaidi tu ya kutokuwa watazamaji, ni watoto wako Mungu uliowaumba wewe. Baba, ninawakomboa na kuwasafisha na kuwatakasa. Ninavunja nguvu zote za uharibifu maeneo yote, na komboa akili zao, fahamu zao, na watenga na roho zote za uovu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, ninabakiza nguvu zako tu ndani yao, zile ambazo wewe ni mapenzi yako. Ninafungua masikio, fahamu zao na akili zao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Baba, ninakukabidhi na kurudishia wewe mwenyewe watoto wako sifa na utukufu. Asante Baba kwa ajili ya muda una wakati ambao unakwenda kusema na watoto wako. Amen. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Siku ya leo nitakwenda kuzungumzia somo la ubatizo. Sawasawa na Yesu alivyoniita toka mwaka 2010 na mambo aliyokwisha kuniagiza kuyaeleza na kuwafungua watoto wake ili yeye akawapate na shetani asiwapate. Kwa sababu hii yote anawapenda. Lakini leo nitaelezea jambo moja kuhusu ubatizo na pia nitaelezea kuhusu mambo yanayokwenda kutokea katika nchi ya Tanzania ambayo Mungu ameichagua ni nchi yake teule na takatifu ambayo anaita Eden. Wengine wanajiuliza atahitaji Eden. Yeye ndio ameiumba. Mtayaona hayo na yeye ndio amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea kuhusu ubatizo Mungu ule waliouanzisha, lakini umekwenda kuachwa, na kama umeachwa ukaenda tofauti, ina maana watu hawajabatizwa. Ndugu msikilizaji na mwana wa Mungu, kila mmoja anamjua Mungu. Katiba ya Mungu ni hii Biblia. Hii ndio mwongozo wako ambao yeye mwenyewe ameipitisha kwa ajili yako wewe unayeangalia na wengine ambao waangalii, ili wapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nitaeleza kuhusu ubatizo. Ubatizo ni kiapo kilichopo kati ya mtu na Mungu. Na jambo la ubatizo lilianzishwa na Mungu baada ya anguko la Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akaintroduce ubatizo na akamtuma Yohana kuja kuwabatiza, ikiwa ina maana ni kuwasafisha. Bwana Yesu asifiwe. Akamtumia Yohana, wakabatizwa kwa maji mengi yanayotembea mtoni, kijito cha utakaso. Na kupitia hivyo akamtuma mwanawe Yesu wa Nazareti, ambaye ndio mwana wa pekee, aje aonyeshe njia namna gani sisi tutakavyokwenda kubatizwa ili kwamba tuwe tumeokolewa na kusafishwa kama yeye. Na alipokwisha maliza kazi yake alirudi juu mbinguni. Lakini swala hilo Mungu alilolianzisha kuhusu ubatizo limewekwa pembeni 98%. Na leo ninakwambia wote ambao wamekwenda kinyume na mpango wa Mungu na hata katika Biblia, wote hamjabatizwa na Mungu hawajui, na amesema hamtaenda mbinguni. Iwe ni watumishi, na hata kama ni watumishi, nyie si watumishi wake. Maana kama ni watumishi wake, mngefundisha yale yale aliyoyafundisha Yesu, ambaye ndiye njia ya uzima na kweli. Kwa hiyo watu wanafuata uongo wenu, wanaacha kufuata kweli, na mtahukumiwa bila kuokoka upya na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 13 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa neno la Mungu, njia sahihi aliyoonyesha ni Yesu, na Mungu alimtumia Yohana kuanzisha hiyo njia.
Lakini Yohana akajua huyu ni mkubwa kuliko hata akatii yale Mungu aliyoyapanga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na yeye akabatizwa, akaingia kwenye maji, akabatizwa. Baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu akashuka juu yake akishuhudia, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili jambo ambalo Mungu alikwisha kulianzisha sasa hivi sio, ni tofauti, na imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo ya kuwa atakayeongeza maneno ya kitabu cha unabii huu sehemu yake haipo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitaeleza maana ya kubatiza. Kubatiza ina maana ni kuzamisha. Lakini sasa siku hizi imekuwa ni tofauti. Haijalishi unabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Hiyo yote ni feki. Lazima kuingia katika maji yanayotembea ya mtoni kama Jordani. Ubatizo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii imekuwa ni tofauti, imeandikwa katika Mithali 13. Bwana Yesu asifiwe, mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babake, lakini yule anayemdharau hukataa kusikiliza mausia ya baba yake. Na wanadamu wamekataa kusikiliza mausia ya Mungu, wamemdharau. Kwa nini hambatizwi kama neno la Mungu linavyosema? Mmejitengenezea njia zenu, na hizo njia si za kwenu, ni mmepotea. Acheni mambo ya wamisionari, wamepotea, wamekuja kupoteza watu. Injili Ulaya hakuna, imekufa. Wote ambao mjabatizwa maji, ubatizo wa maji mengi, hamjabatizwa na Yesu ameniambia wote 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 ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 5 na wa 7, asiyebatizwa hata kwenda mbinguni. Sasa nakuuliza wewe, hujazamishwa katika maji, alafu unasema ni Mkristo, alafu unasema unaenda mbinguni. Yohana 3:5-7 inasema hivi, asiyezaliwa kwa maji haendi, na wewe hujaenda. Yesu ndiye njia ya uzima na ukweli, lakini njia hiyo wewe pia hujaifuata, umefuata uongo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasema ubatizo ni imani yako, wanabatiza watoto wakiwa wadogo. Nikuulize swali, wewe mtoto mdogo ulikuwa na imani wakati unabatizwa? Tazama Yesu alivyobatizwa. Wakati anakwenda kubatizwa hakuwa na msimamizi mwanadamu hata mmoja. Sasa nyie wanadamu na nyie watumishi, huyu msimamizi mwanamke na mwanaume wametoka wapi? Tafuta kwenye Biblia kama Mungu alianzisha hivyo. Hakuna. Mmepotea, mrudi mkabatizwe. Maji ni amri mtoni, kinyume napo huendi mbinguni. Katiba ya Mungu umeshaivunja, wala we sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amechukia kabisa. Mambo yameharibika. Huku ndio kutekwa na shetani. Kila aliyebatizwa kwa ubatizo wa kumwagiwa maji kichwani ametekwa na shetani. Na ile sio ubatizo, ni ndio namba ya 666. Watu wanafikiri kwamba itakuja katika jina imeandikwa hivi, inakuja katika roho. Ndio hii 666. Lazima mkabatizwe. Kinyume na hapo, Yesu akija hamuendi, tayari mna alama za shetani. Haijalishi kwamba mnamtaja Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ameniambia na mimi sipunguzi, ninawaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikuulize, Yesu alionyesha njia akiwa mtoto mdogo, yeye alienda kubarikiwa. Sasa shetani ameikamata mtoto akiwa mtoto mdogo anapelekwa kubarikiwa. Mariamu na Yusufu walimsindikiza mtoto wao kubarikiwa. Sasa siku hizi mapepo na mashetani yakakiliteka kanisa, mwanaume na mwanamke, wakati mtoto anapelekwa kubarikiwa, ikabadilishwa kibao, ndio anabatizwa. Sasa anabatizwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengi hamjabatizwa, na ninawaeleza ukweli, na sio wa Kristo, na wala hamwendi mbinguni. Uwe ni askofu, uwe sijui wa dini gani, no, tena mtachomwa kwa sababu mmeharibu neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Galatia 1 mstari wa 6, Injili aliyoanzisha Mungu sio, imepindishwa, imebadilishwa, imewekwa uongo. Huu ndio uongo nawaambia ndugu watazamaji. Na kama ukisikiza injili ya uongo na umekuwa mwongo, umepotea. Mnatembea mnaona mnaenda mbinguni, hakuna mbingu. Muulize huyu anayekubatiza, wapi kuna ubatizo wa maji ya kikombe? Tafuta, hakuna. Muulize wapi imeandikwa kwamba mtoto mdogo ana imani ya ubatizo. Kwa nini Yesu alionyesha njia?
Akiwa mtoto mdogo yeye ndio tunatakiwa. Ukisoma Yohana 14 mstari 6, yeye ndiye njia ya uzima na kweli. Sasa uzima upi na kweli ipi unaifuata? Hamjabatizwa, mnapoteza muda, mtachomwa, mtaangamia. Badilika. Hii ni dunia nzima. Ninawaambia ukweli. Na wengine wameanzisha mtindo mwingine. Hii kuchafua, wanatumia nguvu za uchawi watumishi. Anakubatiza hivyo hivyo kwa maji mengi, alafu kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, alafu anakuwekea na la Hebroni hapo au la kwake. Haipo hiyo kitu. Sasa wewe unaweka agano na mwanadamu, ndio maana mmeshikwa, pesa zote mnapeleka kwa mtumishi, hata mpaka unashangaa unachanganyikiwa. Wanajua siri wanafanya. Waulize kama ni mahakama ya kibinadamu ungetakiwa wakashtakiwe kabisa. Kwa nini wanabatiza watu kinyume na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ninawaeleza siri hii. Roho zenu zinakufa, mkabatizwe upya. Yoyote ambaye hujabatizwa kama Yesu, wewe sio Mkristo. Fuata njia za Yesu. Yesu alibatizwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninacho kitabu hapa ambacho nimekielezea ubatizo wa kweli. Kisome katika internet, utajua ukweli wewe hapa. Na hiki kitabu hakuna wa kukupinga dunia nzima. Hata wewe unayebatiza kwa maji ya kikombe, ukisoma hiki kitabu wewe utajiona ni sifuri, hujui kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ni ubarikio wa kweli kwa watu wote. Soma hiki kitabu, hakuna mtu mzima kubarikiwa, ni mapepo hayo mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msijali, mambo yameharibika, shetani amelikamata kanisa, analivuruga vuruga. Kiapo Yesu alichokifanya kwamba yeye na wanadamu sasa kimeingiliwa. Kwa hiyo Yesu hana watu, hana watu majina tu. Wewe unaambiwa msimamizi wako ni Roho Mtakatifu. Anakaa mwanamke, anakaa mwanaume. Mwanamke huku amelewa pombe yake, mwanamke huku ni mchawi. Wanakusimamia nini wewe? Roho Mtakatifu atashuka wapi? Nafasi ya Mungu imechukuliwa. Halafu kumwagiwa maji si ubatizo. Ile ni chapa ya namba 666. Na hao wanaofanya kazi hiyo ndio wachapa namba 666. Na ninawaeleza mkono wa Mungu uko juu wenu. Ninawaeleza kazi zote za shetani zimeshavunjwa vunjwa. Yesu anarudi, anahitaji watu wake sasa. Aliponitoa kwenye kazi ya utalii, amenitoa akaniambia, najua hujui chochote, mimi nitasema ndani yako, maana nimewatuma wamekataa. Wamenisaliti, watumishi wameingilia pesa, uwizi, uchawi, ufrimason. Ni pesa kunyang'anya mali za watu tu. Hawataki kusema kweli yangu. Na nyie ndio maana mnapotea. Sio kwamba ninawapenda mataifa yote, lakini yuko wapi wa kuambia kweli? Mimi ni kweli, ndiangalia neno langu ambaye ni kweli. Nyie mnapewa uongo ambaye sio mimi. Uongo ni shetani, lakini hatajwi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize ndugu watazamaji, tafuta kwenye kitabu cha Biblia, hakuna ubatizo wa kikombe. Sasa umetoka wapi? Wanakuambia ukifa hutaenda mbinguni. Kwani Mungu yeye hajui watoto wadogo wakoje? Watoto wadogo hawana dhambi, wametoka mbinguni, wakikaa mpaka wakifika wakati wao mkubwa ndio waamue na imani yao na akili yao, ninaamua kubatizwa. Watu wanakubatiza kwa jina la Musa, kwa jina la Johni, sijui Yohana, kwa jina la Hebron. Mnakubali, mmeangamizwa. Lazima maji mengi tena yanayotembea hivi chururu, na ya kisima pia ni feki. Bwana Yesu asifiwe. Ndi jinsi ndivyo mambo yalivyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Katika ubatizo, Yesu wakati anakwenda kubatizwa akutoa ada ya kubatizwa. Hizi ada za ubatizo zimetoka wapi? Katika kanisa hutaki kulipa ada yoyote. Kanisa sio sekondari wala chuo. Nikuulize ndugu mtazamaji, hiyo sadaka unavyotoa unapewaga cheti? Unapewa risiti? Kuna mtu anakudai? Sasa yametoka wapi? Ni biashara. Umedanganywa, umeliwa, wala mbinguni hamna. 98% dunia nzima mambo yameharibika. Ninasema hivi, ni bora hata wamisionari wasingekujaga. Maana ukisoma Biblia inaeleza kweli, wakadanganya, wakatueleza ujinga, wengine wakasikiliza, wengine wanajua ukweli kabisa, hawataki kuusema. Ni wakati wa kila mtu kumjua Mungu na kubadilika. Bila wokovu hakuna. Yesu hajaleta dini wala dhehebu, ameleta wokovu peke yake. Yesu hana dini, Yesu hana dhehebu, Yesu hana tabaka, ni wokovu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ile siku ya mwisho ni yeye ndio amechaguliwa kuja kuwakomboa wana wa Mungu. Dini nyingine wanamuita Nabii Isa. Sasa wewe kama hujakuwa kwenye chama chake unategemea nini?
Hivi mnamuona Mungu ni mpumbavu? Mnamuona Mungu ni mpuuzi? Anawaangalia. Laiti ungepata kusikia sauti yake msingefanya upuuzi. Laiti mngemjua msingefanya upuuzi. Mimi mwenyewe hata Biblia nilikuwa sijui. Kwa utisho wake naogopa, sitaki kabisa, lazima niwaambie ukweli. Ananiambia tarehe hii nenda kawaambie hivi. Hata sasa hivi na usifikiri ni Hebron, ni Mungu anakuambia ile siku ya mwisho zitapita. Kompyuta na video zako zinasema kwamba hujasikia na umeona. Mnabaki kudanganywa. Ukifa hauendi mbinguni. Utaenda mbingu gani wewe? Kwanza hujabatizwa. Soma Yohana 3 mstari wa 5 na wa 7. Hakuna kitu. Waulize, wamesoma degree na madegree. Degree gani matakataka mnafundishwa? Hii ni kazi wa misionari. Bora wangebaki huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndo wameharibika. Sasa watakuja Tanzania kuponea hapa. Na hili ndio taifa ambalo Mungu amechagua kama ni Eden. Amekwisha kulikomboa, ni nchi yake. Tanzania bwana, hakuna nchi itakayoivamia Tanzania tena. Nimewaambia mimi, Mungu ndio kaniambia. Hakuna nchi itakayoivamia yoyote. Ila huko ndani wale ambao wana Mungu wataendelea kutandikwa tu, kutandikwa tu kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi kuangalia kama hamumtaki alafu mnamhitaji wa nini? Yeye atawapa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mabadiliko, lazima ubatizwe. Na wakati wa kubatizwa, usikubali kubatizwa na nabii wa uongo. Usikubali kubatizwa na mchungaji ambaye hajabatizwa ubatizo wa maji mengi. Naye hajabatizwa wala sio mwanafunzi wa Yesu. Tazama wale mitume wa Yesu ndio walifundishwa kazi hii. Jibu sio. Haya yametoka wapi? Walimuua Petro, halafu ndo wakaanzisha mambo yao. Sasa nakwambia Petro wa leo, nabii Hebron, nakwambia mimi hakuna kitakachonisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ili jiwe hili, mimi sisikii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amelijenga kanisa. Nakwambia ukweli, ubadilike. Mnaua wananchi, mnaua mataifa, watumishi mnawapa sumu. Kitu gani hivi? Hata nyie viongozi na wasomi, kaangalieni Biblia, kuna ubatizo gani? Hawana kitu, wamekuwa wataira. Hivi wana PhD. Soma katika Biblia hii, tafuta kama kweli wanampenda Mungu, kama kweli hawamdharau huyu Mungu, kama kweli hawamchukii huyu Mungu. Tafuta kwa nini hawafuati neno lake, wanaenda huko. Je, wewe mwanadamu umeumbwa ili wekewe ya huko au ya hapa? Bwana Yesu asifiwe. Soma katika kitabu cha Ufunuo 22:18 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Sasa mna ujanja hapa? Mna ujanja? Badilikeni. Hii ndio nafasi ya kubadilika. Hii ndio nafasi ya kumrudia Mungu. Kinyume na hapo, no. Haijalishi umebatizwa Jordani wapi, wengine wanabatizwa kwenye maji mengi, ni mnadanganywa tu. Muangalie kwanza anayekubatiza kama na Mungu kweli. Utamjuaje? Chunguza matendo yake. Ukikuta habari ya pesa pesa tu, hamna kitu, michango kanisani hakuna kitu. Ndio kazi kanisa la sasa hivi lililobakia, na Mungu hausiki nalo. Na ameniambia Yesu, waambie Hebron wamepotea. Mimi siangalii pesa zao, mimi sijatuma wakachangishe harambee, mimi sijatuma wakawe na mapatina na kutafuta watu wenye pesa kuambia ndio wasapoti huduma zangu. Mimi najisapoti peke yangu. Mimi sijatuma watumishi wakatume namba za akaunti kwenye TV na ku M-Pesa kuomba pesa za kurusha. Mimi sijawatuma, hao ni wezi. Biblia inasema usisumbukie utakula nini, utafanya nini. Maua ninayanyeshea. Je, wewe mtumishi wangu kweli si bora zaidi? Mbona mimi siombi? Akikuambia nimekutuma, nimekutuma, inatosha, ni kibali, mambo yatanyoka. Sasa hivi ni uchawi, mnatishwa na majengo. Sasa hivi sio majengo, ni mapango. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa hapo kwenye mawe, niko na Yesu Bwana. Haya majengo Bwana imekuwa ni masoko, uwizi mtupu, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kayachunguze ndani yao, ndio wauza madawa kulevya, ndio wachawi maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanawalala wanawake zenu na waume zenu na watoto wenu. Hawa hawa Yesu anakaa ndani ya mtumishi. Na ina maana kama yuko ndani ya mtumishi, ina maana mtumishi ni Yesu anazini. Yesu hazinigi jamani. Hawa na mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Inauzi sana, inaumiza sana. Lakini ole wao. Mimi ni nabii Bwana nakwambia.
Ukubali ukatae, usione mtoto niko hivi, nachokuambia hayo ndio ya Yesu ninayokueleza. Wote ninarudia, mliomwagiwa maji hapa, uwe mchungaji, askofu, sijui cheo gani, hujabatizwa, wewe sio Mkristo, wewe sio mwanafunzi wake, wala uifuati kweli wake, umefuata uongo wake. Kitabu kinachoeleza kweli ni katiba. Ninacho kitabu cha ubatizo wa kweli, kisome, hakuna kitu. Sasa unataka kupona, badilika. Badilika, utubu. Wako wengine wana kiburi. Yesu akaniambia wanajifanya wana shingo ngumu. Mimi ninawaangalia, ninawaangalia, ninawaangalia. Lakini ole wenu, mtakapobaniwa hamtaamini. Uchawi sasa hivi hakuna tena. Hakuna tena. Ni ajabu katika nchi ya Tanzania. Mwaka 2010 nilipelekwa mbinguni. Jina la mtumishi lilikuwa ni Moses Kulola tu. Hawa wakubwa. Sasa ameondoka, kuna nani? Uchawi mtupu. Wote hawa watumishi wenye mali kubwa nyingi, matajiri. Wengine wanasema mimi nawaonea wivu. Hakuna hizo mali, ni za kunyang'anya watu na uchawi na mazingaumbwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote wenye mabenki hayo, hata wanasoma Biblia na mifungo, hiyo mifungo yote ni feki, mnajiumiza watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea mambo yanayokwenda kutokea Tanzania. Nitaelezea katika uchumi kwanza. Mungu ameirejesha Tanzania. Ndege zitajaa nchini Tanzania. Watalii watajaa Tanzania. Ni nchi ijipange na miundo yake. Mungu anawarejesha. Uthamani wa Tanzania uliibiwa na hawa hawa wageni. Bwana Yesu asifiwe. Viwanja vya ndege vimeinuliwa. Mtaona mabadiliko makubwa sana. Na jambo lingine, katika bandari ya Dar es Salaam, ndiyo bandari sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho namba 1 Afrika Mashariki. Mtaona mabadiliko pale. Meli nyingi zitakuja. Iko siri iliyofanyika pale na watawala wa zamani, lakini Mungu amekwisha kuibomoa. Jambo lingine ni kuhusu Zanzibar. Zanzibar, oh, namshukuru Mungu sana kwa kuifungua Zanzibar. Zanzibar itakuwa ni sijui hata nielezeje, nitaeleza kwa kidogo. Ni kiini cha soko. Watu wengi wanakimbia Dubai, wanakimbia China, sasa wataanza kwenda Zanzibar. Wengine watasema inakuwaje? Ndugu mtazamaji, hebu nikuulize, hapo zamani Zanzibar ilikuwa, si ndio ilikuwa soko la watumwa? Sasa unafikiri ile connection kwa nini nchi zote inaenda pale? Ile uthamani wake uliibiwa ukapelekwa nchi ambayo sihitaji, sasa imerejeshwa. Zanzibar si ya kawaida, imenyanyuliwa. Na katika serikali ya Zanzibar kule mawaziri wataanza kufukuzwa muda sio mrefu na mafisadi. Nilikwisha kuelezea kuhusu Tanzania na mmeona wanavyofukuzwa na bado wataendelea kufukuzwa. Ni Yesu mwenyewe anafanya na wanatumia watu hivyo hivyo. Usalama wa taifa na jeshi la Tanzania limenyanyuliwa juu sana. Sio la kuchezea tena, sio la kudharau, maana Mungu ndiye amewashika na anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bunge la Tanzania mtaendelea kuona mabadiliko sana. Katika vyama vya siasa, yoyote anayekwenda kinyume na mapenzi ya nchi au ana nia mbaya kuhusu nchi atakuwa anatolewa tu. Anatolewa tu, atakataliwa, hata afanyaje, hata logeje. Jambo lingine katika uchaguzi mwaka 2015 katika nchi ya Tanzania, watu wengi watalia wagombea, wabunge wengi watalia na mawaziri, hawatakubaliwa kwanza na vyama na wananchi wote wanaoenda vibaya, na atakayetumia uchawi hatapata urais. Hayo mengine nitasema kwa wakati wake. Watu walizoea kuona kikundi hiki nitapanga watu wangu. Oh, pangeni tu. Hawa watu ni wa Mungu, atawageuza mwenyewe, watakula hela zenu, wanaishia. Wewe mrudie Mungu, muombe Mungu. Lakini Mungu mpaka sasa hivi anamjua rais wa Tanzania ni nani kwa muda wake na wakati wake. Lakini hayo hajaniruhusu kuyataja mpaka muda wake na wakati wake. Akili za wanadamu, mara yule, mara yule, mara yule, nawaambia itakuwa ni kilio kwa rais atakayetolewa.
Sio huyo mnayetazamia au hao. Nimekwisha kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Mlishamuonaga Mungu yeye ni wa kuchezea chezea, kujipangia tu. Hii ni bustani yake, ameamua yeye. Wala mimi hakuna atakayeniua na kueleza ukweli. Amenitoa mimi ni Mtanzania halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na amenipenda hivi hivi kwenye nchi yake hivi, na mimi nawaeleza naipenda nchi yangu. Walioiba pesa za Tanzania huko Ulaya zitarejeshwa. Haina muda. Hata mfanyaje, zitarejeshwa kwenye akaunti za serikali. Hiyo ni Yesu ndiye atakayeifanya, wala si mwanadamu, wala hakuna wa kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ndugu watazamaji, hii habari ya masadaka kanisani, hizo sio sadaka. Sadaka ya kweli ni fungu la kumi na shukrani. Hizo zingine zote uongo. Soma kwenye Biblia. Hakuna sadaka ya matofali, ya ujenzi, ya uinjilisti, ya uchungaji, ya utume. Hakuna. Ni hao wanaiba hizo pesa na waambia au ni waizi, maana Mungu ameniambia mimi sikuwatuma hivyo, na ole wake anawatesa wana wa Mungu. Watu wengi wamekuwa wanalalamika na kulia kwamba Mungu, mbona hatubarikiwi? Mungu, tunafilisika, tumetoa mpaka mafungu ya kumi, tumechanganyikiwa, mambo hayaendi. Nikwambie, hazijaenda kwake, kwa wajamaa. Unawapa wajamaa wanaenda kuuzia madawa kulevya, unawapa wajamaa wanapeleka nyumba ndogo, unawapa wajamaa wanaenda kunywa pombe, unategemea Mungu atakubariki? Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, habari ya kuabudu masanamu. Ndugu watazamaji, hivi niwaulize, Mungu ni sanamu? Mungu ni msalaba? Kwa nini mnaabudu misalaba? Yesu yuko zake mbinguni, amestarehe, ameonyesha njia, mumwabudu yeye katika moyo. Hata kama una msalaba nyumbani kwako, hiyo ni laana. Msalaba ulitumika kuulia watu toka zamani wenye laana. Hakuna msalaba mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kipindi kile ili kwamba mtu akifa lazima apitie kwenye jambo kama hilo, apigiwe kwenye msalaba. Ina maana kama ilikuwa ni kamba, watu leo hii wangechukua kamba waseme kamba takatifu. Na ole wao mambo yalivyoharibika. Tazama hata Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake. Mjue mambo yamebadilika, ndugu watazamaji. Mnapewa sumu. Yesu alitengeneza ile chapati ambayo ndio ilikuwa mwili wake. Kasema twaeni mle hivi. Sasa nikuulize, ule mwili ulikuwa una alama ya msalaba? Wote mliokula na msalaba mnameza, mmemeza laana. Na wote wanaotembea na ile misalaba hivi, ndani yao wanatembea laana. Kwenye ulimwengu wa roho wanapelekwa Golgotha. Ndio maana mnakaa na misalaba, mnapigwa na mapepo, mnabondwa. Nimewafunulia siri. Ninakuambia ndugu mtazamaji, hata msalaba unavyowekwa pale kaburini, si unadondoka unaliwa na mchwa, unaenda nao, umeoza. Hata Yesu alivyozikwa, kwa nini hakuwekwa na msalaba? Eti msalaba ndio alama ya Mkristo? Msalaba ndio alama ya Yesu? Hakuna. Rudini kwenye neno la Mungu. Tazama sasa watu walivyopotea. Tazama watu walivyopotezwa. Hivi mmeshajiuliza kwa nini makanisa watu waliokoka wajanja hawekagi alama ya msalaba? Walikwisha jua tambua. Sasa hivi mpaka unawekewa kwenye hii inaitwa sio chakula ya nini, wala sio chakula ya Bwana, chakula ya hao. Hivi unakula, ina maana wewe unakula laana, inaingia kwenye damu, kwenye mwili, unadunda nayo. Na wengine wanatembea na msalaba hapa. Yesu alisema hivi, nimekwisha kubebea msalaba. Yule alikuja kubeba msalaba wa Yesu, si Simon? Si alikuja akaubeba? Ni kwa ajili yenu msibebeshwe tena. Nani aliyewaloga nyie wana wa Mungu mnabebeshwa vitu kama hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Zaidi upate kitabu cha mafundisho ya Mtume na Nabii Hebron, utafunguka ufahamu wako. Upate kitabu cha Mpinga Kristo. Hii yote ni Yesu ameleza nikueleze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, usome kitabu Mkristo Usikubali Kuwa Mpumbavu. Kiko kwenye internet na kanisani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Yesu Kristo wa uongo, yupo wa uongo. Sasa wengi wana wa uongo, ubatizo wa kichwani maji wa uongo, wa msalaba wa uongo, michango wa uongo. Na wewe umekuwa muongo pasipo kupenda. Utapata tena kitabu kingine, jinsi kanisa linavyomwabudu shetani, lakini wamtaji shetani. Iko mambo soma huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi kanisa linavyomkufuru Roho Mtakatifu. Vyote hivi visome na vingine vingi, na uendelee kufuatilia vipindi vya Mtume na Nabii Hebron. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini usiogope. Leo ni wakati wa wewe kumjua Mungu na kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kuwaombea wale ambao hawajaokoka. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Uniandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nimeteseka sana, nimebebeshwa misalaba, nimedanganyika, hata nimebatizwa ubatizo usio wa kwako, na wewe ndio njia ya uzima na kweli, lakini angalia mambo yalivyoharibika. Yesu niokoe. Baba, ninaomba waokoe. Jina lao, majina yao kae kwenye kitabu chao cha uzima, uwalinde huko huko. Baba, ninakwenda kuombea wagonjwa, ninawafungua walioibua nyota na rejesha, vyeo vyenu na rejesha, mliofukiwa na wafukua maisha yenu, mliovurugwa akili na warejesha, faraka kwenye ndoa naziondoa, kila aina kifungo na kivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaskazini kuzimu na piga mapepo Freemason na lipua pepo ya umaskini na bomoa kwa jina la Yesu. Ndoa za kipepo na vunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ubaki wewe Bwana Yesu peke yako, bendera yako isimame na bendera za shetani nazivunja anga lote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninamuinua Rais wa Tanzania, mpe nguvu, mpe hekima, mlinde na wote wenye nia mbaya kwa jina la Yesu. Mpe hekima kaongoze nchi vizuri, na mawaziri na serikali, wakuu wa mikoa wote mpaka idara ya chini, wakafanye kazi vizuri, uchumi ukaendelee kunyanyuka juu, wasitishwe nao wanaiba madini, na funga roho ya kuiba madini ya Watanzania yabaki kwa Watanzania kwa jina la Yesu, na mikataba mibovu naifuta kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mali hii Mungu leta kwa ajili ya Watanzania, na Watanzania ndio wafaidike. Baba, tumekuwa tuna akili sasa, na hao wana akili Mungu sasa wamiliki, wape uwezo, waongoze kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu wa Ibrahimu, asante Mungu wa Isaka, katika jina la Yesu. Ndugu watazamaji, Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwabariki. Msidanganyike tena, kanisa sasa hivi limetekwa na shetani. Ukisikia habari ya michango michango, hata harambee mnaokwenda kushiriki kusema harambee laki 10,000, laki wabati, mmelaaniwa. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala peke yake. Kama ni ya kwake atafungua milango, itafanyika. Sasa hao wanaofanya wanatumia uchawi. Afrika imeoza, Ulaya imeoza, hawajui wanachokifanya. 2% tu ndio imebaki na Yesu. Yamkini hata na wewe nakwambia hapo, wewe hauko na Yesu. Unafunga sana mpaka mavidonda yametoboka. Utabaki unakemea. Unakemea nini wakati wewe mwenyewe umewekwa kwenye ngome ya shetani? Hivi ni kweli wewe umepigwa chapa 666 hapa. Ubatizo ya kumwagiwa hapa wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yuko baba wa kuzimu, yuko mwana wa kuzimu, yuko roho mchafu wa kuzimu, lakini hatajwi. Maana mngekimbia. Waulize imetoka wapi? Kataa, kabatizwe upya, wepewe kibali na Yesu, uwe shirika moja kati yako wewe na yeye, ukatae kabisa katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, uendelee kufuatilia vipindi hivi vya TV kila siku ya Jumanne saa 3 kamili usiku mpaka saa 4, na siku ya Jumatano mchana saa 5 mpaka saa 6 mchana, na siku ya Jumapili saa 10 kamili mpaka 11 jioni. Pia na katika vipindi vya redio mbalimbali katika nchi nzima ambao wanaeneza habari ya Yesu. Mlioko nchi zote mfunguke. Soma katika makala ya Nabii Hebron. Si ya kwangu, ni Yesu ameniambia nikuletee wewe. Mimi bana sijaitwa kwenye kazi ya Mungu na babangu na mamangu na dhehebu, ni peke yangu, tulikuwa wawili. Ninakuambia ukweli, na hakuna wa kusimama kama yupo wajaribu. Ni wakati wa watu wote kumjua Mungu, ni wakati wa kukaa vizuri. Usitishwe. Hizi Biblia sasa hivi unasomewa mistari Luka, Yakobo, hazifanyi kazi. Sasa hivi ni watu wana mapepo ya utambuzi, majini, wachawi watupu, ndio wanapaa usiku kama mwewe, ndio wanawanga. Sawa sawa. Nimekuwa nikiletewa hata simu nyingi, watu walalamika. Mchungaji anakuambia Mungu amemwambia mkupe 500,000 milioni, usipompa na kulani, usitoe. Mungu aweze kutuma kwako. Halafu wewe mwenyewe una hela, nisema Mungu amemwambia akupe hela. Hivi nani amewaloga? Mmewekewa roho ya punda. Sasa hivi ni bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Mbatizwe ubatizo wa maji mengi ambao upo kwenye katiba ya Mungu. Mtu asije kukwambia ni imani yako, ukijisikia soma kwenye Biblia. Ndio ubatizo ni imani. Wewe mtoto mchanga una imani? Wametoa wapi hiyo akili ya kumweka mwanaume na mwanamke? Mchawi, mlevi. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia imepindishwa pindishwa, ndio elimu za uongo. Kwa hiyo mnavyoyapokea ya uongo, na nyinyi mnakuwa wana wa uongo pasipo kujua. Ninawaeleza muelewe, makanisa yamenuka, ni mapango, hakuna kitu, wizi mtupu. Na serikali ziwamulike, ziwachue, hata mimi nichunguze, wafuate Biblia. Ubatizo huu ni wanaua wana wa Mungu. Hata nyie viongozi mmeuliwa. Hawa misionari wamepotea, waliwaua wanafunzi wa Yesu, ndio uongo. Sasa Yesu yale alifundisha kwa wanafunzi wake ndio amerejesha kwangu niwaeleze. Na unaposikiza mimi nakufungua, ndio kufunguka. Shida yote inakusumbua, njoo katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Bure unapona. Hakuna habari ya hela. No. Nimekupa bure, toa bure. Hawa wanakuambia habari ya hela. Wezi. Uongo. Kata, achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wanaombea nchi. Wapi? Ndio nimekuta wameloga nchi ya Tanzania. Viongozi hao wanajifanya kwenda kuwasalimia viongozi wa nchi. Labda waziri fulani, tunaukaribisha. Wanapompa mkono tu hivi, wanamloga, nyang'anya kila kitu. Anakuwa taira. Kazi mimi ni kuombea kufungua viongozi. Unafungua, unafungua. Hawa hawa. Na wewe unaweza ukawa kiongozi. Hii kazi ya kanisa imeharibika. Mwangalie Mungu, mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Tutaonana tena muda mwingine, wakati mwingine, siku kama hii ya leo, wakati kama huu. Haleluya. Ubarikiwe.